Otis, what is the matter? Why are you being chased?
Karibu niuliwe na mbwa za Mama Samuel.
Kwani nini mbaya? Si huwa zinafungwa during the day.
Makosa nilifanya tu ni kusema leo sina pesa ya chama.
Oh, by the chama ya kina mama kaa una do unakimbizwa na dogi.
Kwani kama mtu ana pesa na kimbizwa na mbwa?
Why did you accept that rule?
Now wait 30 minutes ameleta hii. Inapita 30 minutes analeta chumvi. Inapita 30 minutes ameleta sheka. Silete chakula mara moja. Yawa. Tumechukua 2 hours ndio alete chakula.
And my food has not even arrived yet.
Ndio nilikuwa nasema huko Nairobi unapata msijana na stay City Con, lakini anakula kama fundi. Ana mesa kuku full.
Excuse me. I hope you are enjoying your meal.
Yes, thank you. But where is my food?
It will be ready in 30 minutes.
Hey, Baba Otis, ndio nasema. Unadhani hiyo ni lipstick ya msijana? Kumbe ni tomato sauce. Ako na appetite ile hakuna.
Excuse me.
Ni nini?
Jesus.
I hope you are enjoying your meal.
Nenda, kukiwa na shida wala tafazi tutakuambia.
Okay. But I hope you are enjoying your meal.
Tuko sawa ya. Huu ni mwenda wazimu. Baba Otis. Ndio nilikuwa nasema.
Hey, go away.
Ya enda utarudi kuuliza after 1 hour.
Go away.
Enda.
Go away.
Nataka tu kujua if you are enjoying your meal.
Jesus Christ.
Please. Kindly.
Enda yawa. So, ngoja tumalize kwanza.
Nataka tu kujua if you are enjoying your meal.
Ati nini? Enda. Enda.
I just want to know if you are enjoying, please. Tafadhali. Let me know.
Kila dakika 5 enjoy enjoy.
Nataka tu mniambie kama mna enjoy tafadhali. Mniambie mna enjoy.
Nitakurusa na viazi.
Ndio nataka kujua.
Ati hawezi kula kwa amani.
3 times within 5 minutes.
Hey.
Tutakula maneno sana.
Kila saa you enjoyment, you enjoyment. Hawezi takula kwa amani, you enjoy enjoy.
Are you enjoying? Are you enjoying? Every 5 minutes.
Vipi hao majamaa waniambii kama wana enjoy ama hawaenjoy? Are you enjoying?
Ewe Bwana.
Keke tamsar finan kimimpo saren sierimpo que pasó Krita adeno travies más que el anterio Quele sutnave un pro que comenta rasnaviri quien tempruco quien nyabiri no miemi
Tiriring. Ding, ding, ding. Torong. Enes que
Watapiga puñeros.
Hacienda, hacienda.
Odidi, my love.
Poquito puñeto. Chocmientes da diento.
Unamezangako mutura, my love.
Sasa kwa nini unamulika bulb na torch?
Sikuwa naona light vizuri.
Maye. Wewe akotu huoni hiyo sio birika? Ila ni msichana ya nyombiese, tangu nikwambie upgrade. Unaficha yeye? Najua mnaongea, ninajua.
So,
Wewe na chakula. Hey.
I don't know if you're the one who needs to hear this, but the apple cannot keep me away right now. Just keep the apple away, it's the doctor's day. Okay, leta mkono karibu na ukae mbali na ngono, okay?
Umesikia hiyo? Kaa mbali na ngono. Ama tuwe sio tu confirm kama kuna kitu amefanya. Nduru unapiga kama mwanamke yako kwa leba.
All right, so the results will be back shortly, okay? So remember, HIV is not a death sentence, okay? So I'll be back with the results. Stay positive, okay?
Hiyo ni nini kwa shingo yako? Otis, hiyo ni nini iko hapa? Otis, hiyo ni nini kwa shingo yako? Uko sexy?
Hey, mama.
Jibu swali.
Mom, I think you're putting too much pressure on him.
Aje. Na mimi nimeuliza tu ile kitu umeuliza ya daktari.
Mam, sifanyangi hizo vitu. Si najua historia ya abstinence. Na hiyo ndio kitu mimi hudu.
Kwa hivyo hakuna kitu umewahi kufanya.
Mam, sijui unaongelea nini.
Hujui naongelea nini? Haujui.
Hey, Mom, please just give him a break.
Daktari, mimi sina ubaya. Sina ubaya.
Mom, I googled hizi ni symptoms za pressure.
Haya, unaona ubaya kujaza maji kwa akili. Sasa uko na high pressure. Na hiyo high pressure itatoa hiyo maji yote na masikio na mapua.
You know what, Mom? I might ask you to step outside a little bit.
Nimenyamaza. Nimenyamaza.
Okay then, so let's do the HIV test. So it is important to know your HIV status very often, okay?
Okay.
Ninaweza ongea.
Mom, please.
Sawa, sawa.
Please.
Sawa. Ni nini hiyo mmetukaza mnataka kutuonyesha kutoka juu si jamani?
Yes, Mom, Dad, so I...
So we had an idea about...
See, you see, venye we are kind of known in this neighborhood. We can make mashati and give it our family nickname. Authentics.
So you are actually concerned about t-shirts. Do you know how I grew up?
Dad, we will make history with this t-shirt.
But history was already made. What will you do? You will go back in the past and make it again.
Baba Otis.
Yes.
Unaona wao wako na business idea. Sasa si wao wanakuwa busy, alafu sisi tunasaidia. Business idea. Yeah. Unaona ko? Mtu sharp, very sharp.
Ilikuwa idea yako.
Very sharp.
Okay. So what do you want us to do, vijana?
We need capital.
We need capital.
Baba Otis, nitawapea hiyo lakini nimengoja ile pesa ya kampuni nipe kina Otis lakini haijafika.
Okay, but they said you sent them an invoice.
Ah, hiyo nilituma kitambo kwa WhatsApp.
Mommy, you sent the invoice.
Okay, so may I have a look at it, please?
Kitambo.
Yeah, so the designs, we will consult people alafu watatusaidia ku nini kutoa ideas.
Yes, and actually we've been consulting on social media and so far...
Goodness.
Kai, Mom.
Ni nini?
Mami, hiyo sio invoice.
Mom, that's a
Msiniharakishe hapa tafadhali.
Mom, walikuwa wanangoja invoice. Wewe umetuma voice note.
Honorable Adjudicators, CEO, Supervisor na ile mama ingine ya reception. Natuma hii invoice kuambia kazi ya kampuni nimefanya na nangoja munilipe. Mjue rent silipi na mawe. Tarehe 15 ikipita na ile mbio nitakuja naye kwa hizo ofisi na fujo. Mnilipe kwa sababu hiyo pesa nilipangia na watoto yangu wanafanya beyond. Sisi mnajua sisi ni watu ya Safaricom. Msiponilipa nitakuja mbio kama data ya Safaricom. Mnajua ile shida nimepitia ndio nifike pahali niko. Tuma pesa kwa hii namba na mtume na ya kutoa.
Okay, Mama Otis, this is not an invoice. It's a
voice
Voice note.
Si nimeweka voice in WhatsApp.
note.
Hiyo sio invoice.
Mama Otis, don't worry, I'll send an improved version.
Oh, sawa haya.
So, watoto, ni vizuri mumeamua kwenda mukikiuka.
Yes?
Kwa hivyo, I want to see how
Atajua ni mimi.
Haizi jua, relax. Mom.
Habari zenyu hapa?
Nzuri mom, huyu ni ule classmate alisema atani help na maths.
Habari, mom.
Nzuri. Ngoja. Ah! Nakufananisha na mtu ama?
Yeah, I guess.
I guess.
Haya basi. Na mmepika nini hapa? Nasikia harufu ya samaki. Ni nini iko kwa hii jikoni ya kukula? Na kwani hakuna kitu ya kukula hapa, Otis? Hata kidogo hakuna chakula hapa. Eh? Narudi na hakuna kitu ya kukula, Otis.
Yes.
Eh? Kwani mmenimalizia samaki? Nini si nimesikia samaki, harufu ya samaki hapa.
Hatujapika samaki.
Hamjapika samaki aje na nimesikia harufu ya samaki. Kamata ende huyo Otis. Kama mnataka kuniua, nikae nijue. Nyinyi siku moja mtaniua. Ona, ona. We! Kwa hivyo, oh, na shout. Kazi yenu hapa ni kulala tu. Kuanzia leo mlipe rent na mnunue sapa. Oneni nyumba. Hey! Kwa chipo nayo unakula pesa yangu. Hey!
Setani nitakupiga na mawe nitakupiga.
Shetani nitakupiga na mawe nitakupiga.
Setani nitakupiga na mawe nitakupiga.
Shetani nitakupiga na mawe nitakupiga.
Mawe Setani nitakupiga na mawe nitakupiga.
Abogoi.
Oh.
Abogoi.
Ah, amka dance yae.
Saitan.
Ah, piga na mawe nitakupiga. Setani nitakupiga na mawe nitakupiga. Setani nitakupiga na mawe nitakupiga. Simamke mdance.
Na mawe nitakupiga.
Ni nini? Mbona mmekaa chini? Amka. Setani nita
After everything you've done for me, Dad, I just want to say, I love you, Dad.
I love you too, son.
After everything, Dad, I just wanted to say
Do not try that, son. Do not try that.
Okay, I'll be back in the evening.
Bye.
Love you, Mom.
I love you, son.
Oh my God, baby. I love that boy, baby.
Oh, I love him very much.
Mom, nilikuwa nataka tu kusema I love
Don't try me, son. How old are you now?
18.
So you are qualified to compete with your father.
I was just telling Mom.
I brought you into this world. I can take you out. No competition when I smell it.
Rudi huko nje utoe mbuzi kwa kamba. Mtoane kwa kamba. Wache kiherehere. Naam. Ujambo na karibu katika makala ya kupaswa habari kemkem. Ni mimi wako Susan, lakini mimi sio wako, nimeoleka.
Mama Otis, please be professional. Focus on the news.
Haya, sawa. Hivi leo asubuhi imeripotiwa kwamba kinara wa kampuni ya sukari imekasirika kufuatana na madai kwamba bibie sio mwaminifu vile.
Aya, close up of Mama Otis.
Mwanaume huyu kwa makasiriko makubwa alitoa chombo chake cha kukojoa mbele ya hadhara ya kanisa na kukojolea sadaka.
Mkataze kucheka tafadhali.
Tumkataza asikii.
Na kukojolea sadaka, kwani bibie alifanya tendo hilo na pasta ya kanisa.
Don't clap.
Mwanaume huyu aligeuka kwa hasira mbele ya sinagogi na kuteremesha suruali, kisha akainama juu ya maji takatifu na kutingiza makalio yake huku akiimba wimbo ya mwanamuziki
Kitutafutwa kazi.
Let's go to commercial break.
mwanamuziki almaarufu Constance Biligeldem kabla ya kutoa pumzi kwa mlango wa nyuma ili azuie hiyo kanisa kupumua.
Hey, hey.
This is unprofessional. We are on live TV.
Vitu zingine mnanitayarisha kabla nisubiri, mnachekesha.
No, no.
Commercial break. Enda commercial break.
No, you can't laugh at the news. You can't laugh at the news.
Enda commercial break.
What do I tell my bosses?
Aya, you can now enter the Alto, Baba Otis, please, to promote it vizuri kabisa.
No, why would I sit in a car that's not yet mine?
Usingoje kama Baba Otis. Shinda na Mega Sasa. Shop at Mega Plaza, Mega City, Mega Mall, and Mega Center in Kisumu, Kakamega, and Kitale now. And win prizes worth millions every month. Get a raffle ticket for every 1,000 bob you spend at all participating outlets. The more tickets you get, the higher your chances of driving away with a Suzuki Alto.
Baba Otis, we want the pictures to show like you've won the car. So please move to the driver's side.
No, my friend, driving a car that is not yours is called robbery.
Shinda na Mega Sasa.
Na hizo picha zinakaa kuwa mzuri, usiweke kwa social media mpaka nisinde hii.
Lakini mom, we need you to promote hii bike.
Siwezi kupromote motorbike kama si yangu. Alafu watu waanze kuniomba ride. Na niko na zero Suzuki.
Usingoje kama Mama Otis. Shinda na Mega Sasa. Shop at Mega Plaza, Mega City, Mega Mall, and Mega Center in Kisumu, Kakamega, and Kitale now. And win prizes worth millions every month. Get a raffle ticket for every 1,000 bob you spend at all participating outlets. The more tickets you get, the higher your chances of driving away with a Suzuki Alto.
Na usiweke hii picha kwa social media mpaka nisinde hii bike. Wamama wa chama wataniomba loan.
Shinda na Mega Sasa.
Madhe, sasa hii kutengeneza ni ngumu.
Nini mbaya nayo?
Kuna kitu hapa ndani Imeharibika, inaitwa Sublum na Apex. Inanunuliwa 3500, alafu sasa na 4000 ya labor.
Ah, nipunguzie bei ya.
Unajua kazi ya collector inawakisha hii valve, alafu Sublum inawaka. Alafu gadget ya kitu inaitwa Columbus ina pump. Ndio maana sasa ni expensive.
Mama Otis, why are you at the fundi?
Nimekuja kutengeneza hii speaker.
No, there's nothing actually wrong with the speaker. You just forgot to plug it.
Kumbe sikuwa nimeplug tu. Na huyu fundi anasema ameenda